CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize ameamua kusafisha bio yake kwenye Instagram, swala ambalo watu wengi sana wamejiuliza, hivi Harmonize ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? Ni kwa nini ameamua kupunguza makampuni ambayo alikuwa akifanya nayo biashara? Hivi ni kweli kwamba Harmonize sasa hivi hana mkataba wowote ule na kampuni yoyote ile? Labda ndio maana ameamua kusafisha kwenye bio yake ya Instagram. Mimi nikasema hapana, lazima nikusogezee hii story alafu pia wewe uweze kunisanua na uweze kuniambia kila ambacho kwako nakiona ni sahihi. Harmonize sasa hivi kwenye Instagram, kwenye bio yake pale amebakiza neno Konde Boy, amebakiza artist, alafu amebakiza Bakhresa, amebakiza Konde Music Worldwide CEO, alafu akatagi pale Konde Gang, akaweka hashtag high school na link ambayo inampeleka moja kwa moja mtu YouTube kwa ajili ya kufuatilia kazi zake. Na sasa hivi tunaona alikuwa ameweka makampuni baadhi ambayo alikuwa na ubalozi, na sasa hivi tunaona hakuna kampuni hata moja ambalo lipo kwenye bio yake ya Instagram. Maswali ni mengi sana. Je, Harmonize sasa hivi hana kampuni yoyote ambayo anafanya nayo kazi, ama mikataba yake imeisha na makampuni ambayo alikuwa anafanya nayo biashara, ama imekuwaje? Ama hajaamua kuweka tena makampuni kwenye bio yake ya Instagram? Huenda pia ikawa iko hivyo. Niambie, dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize. Labda ameamua endelee kufanya siri juu ya biashara zake ambazo anazifanya, lakini pia huenda pia akawa ameamua kuiweka private sana, kama anavyosema Harmonize iko so personal. Iko so personal, kwa hiyo hatakiwi mtu yote kufahamu, ndio maana labda ameamua kufuta kwenye bio makampuni yake yote ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Mimi naitwa Chance TZM Mr OG, drop your comment kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize, lakini pia niambie unalionaje swala hili la Harmonize kuisafisha bio yake ya Instagram.